And film to the next level.
Na wahadhiri pamoja na wafanyikazi wa Chuo Kikuu cha Masinde Muliro wametoa makataa ya siku 5 kwa Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kuteua naibu chancellor na manaibu wake, la sivyo wataanza mgomo wao siku ya Jumatatu. Chuo hicho hakijakuwa na naibu chancellor aliyeteuliwa rasmi kwa zaidi ya mwaka mmoja, licha ya mahojiano kufanyika na orodha ya walioteuliwa kuandaliwa na tume ya kuajiri wafanyikazi wa umma. Pia wamelalamikia kukosa huduma za bima ya afya baada ya kandarasi ya mwanzo kukamilika mwishoni mwa mwaka jana.
It's unfortunate that for the last 1 year plus, we have been operating using acting officers in these positions. So nothing constructive, tangible is being implemented. Why? Every time you approach issues, they are saying, no, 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 some of these things can only be done by a substantive office holder. We are demanding the Minister of Education that must fast track this, the appointment of these office bearers, so that at least we have people in office we can question and go to talk to.
Ombi letu ambalo lazima lisikike ni kwamba Ministry of Education Cabinet Secretary Professor Magoha pamoja na wahusika wote, ikiwa ni pamoja na kanso ya chuo kikuu, lazima mambo haya yafanyike, tupate uteuzi huu ufanyike kabla ya Ijumaa wiki hii, kwa sababu ndiyo mojawapo ya mambo ambayo wafanyikazi hawa wamezungumzia na wamesema kufikia Jumatatu, kama hatujapewa viongozi wa kusimamia chuo kikuu kikamilifu, basi bila shaka hakutakuwa na amani hapa.